Dakika ya 49 Samson Mbangula anaweka mpira kambani na kuitanguliza Tanzania Prisons na hata kuifanya mechi hiyo isiyokuwa na ufundi mwingi kumalizika kwa Simba kulala ugenini kwa goli 1-0. Mazingira ya goli ni magumu, ugumu wake unatokana na vitu vingi vilivyochangia kufungwa kwa goli hilo. Wengi wanaonekana kumlaumu Manula na hata wewe mtazamaji wangu huenda ni miongoni mwao. Je, SoccerData inalitazama vipi goli hilo? Acha tukachimbe kiundani huku tukiongozwa na ushahidi wa picha na video. Lakini kabla sijafika mbali zaidi, na kuomba subscribe na kisha bofya alama ya kengele. Pia tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la SoccerData na Instagram kwa jina la SoccerData Tanzania. Hapo utakuwa umeshatuunga mkono. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ulikuwa ni mpira wa kurusha. Salum Kimenya anaanza na Michael Ismail. Hadi kufikia hapa tayari katika eneo hili kulikuwa na wachezaji 7 wa Simba dhidi ya wachezaji 6 wa Tanzania Prisons. Lakini hata hivyo eneo lilokuwa muhimu zaidi ni hili ambalo lilikuwa na wachezaji 6 wa Simba dhidi ya wachezaji 3 wa Prisons. Hapa Simba wana faida mara mbili zaidi ya wachezaji wa Prisons. Nini kimetokea? Hadi mpira unamfikia Michael Ismail tayari kulikuwa na machaguo mazuri zaidi ya matatu kwa Michael kupiga pasi, lakini yaliyokuwa mazuri zaidi ni ya pembeni mwa uwanja, kwa sababu wachezaji watatu wa Prisons waliopo ndani na katikati walikabwa kisawasawa, hivyo hakuna beki wa Simba angedhani kama Michael angetoa pasi ya ndani. Tazama hii, Miquissone tayari alikuwa akiziba nafasi ya mchezaji huyu kupokea pasi, lakini pia Bwalya alikuwa karibu kabisa. Kuna huyu ambaye alikaba kwa macho na mikono wachezaji wawili kimkupuo, huku hapa ni Mkude akikaba ngada kwa ngada, huku Shabalala na Kenneth wakimkaba mtu mmoja na Onyango akimkaba mfungaji Samson Mbangula. Kwa mgawanyo huu wa majukumu na jinsi Simba walivyofanya marking, hakukuwa na nafasi ya wazi au uzembe wa kiukabaji. Kama hakukuwa na uzembe, je, nini kilitokea? Ramani ya mpira wa Michael Ismail kuelekea langoni mwa Simba inaweza kuonekana kama hivi. Ramani hii ina vituo vikuu vitatu. Cha kwanza ni hiki, cha pili ni hapa na cha tatu ni hiki. Vituo hivi vyote kiufundi ndivyo vilivyozaa goli hili. Acha haraka haraka tukavitazame vituo hivi. Kituo cha kwanza. Katika kituo hiki angalia jinsi Michael alivyoupiga mpira. Kwanza hakupiga pasi ya chini bali ni ya juu, tena ilidondoka. Hapa ndipo mpira umeanza kunyanyuka na kupaa juu. Kituo hiki kinahusisha mkunjo wa mguu na mwili wa Michael uliozaa pasi mdondosho. Laiti kama Manula angemuona Michael katika kituo hiki, asingefungwa goli hili, kwani angejua lengo la mpira ule. Huenda hujanielewa, acha twende kituo cha pili ili nikueleweshe zaidi. Kituo cha pili ni hiki. Pasi yoyote mdondosho lazima iwe na kituo hiki. Hiki ndicho kituo kilichotoa jina la pasi, kwa maana hapa ndipo mpira hudondoka ghafla na kumkuta aliyelengwa. Kosa la Manula liko wapi? Wakati mpira uko hapa, kituo cha kwanza kuelekea kituo cha pili, Manula alianza mikimbio kutoka golini kuja hapa, akijua fika huenda utadondokea hapa. Hadi mpira unafika kituo cha pili, Manula tayari alikuwa ameshafika eneo hili. Ghafla mpira unapoanza kushuka chini kuelekea kituo cha tatu, Manula akaanza kurudi nyuma. Kasi yake ya kurudi nyuma na kasi ya mpira kudondoka vikawa ni vitu viwili tofauti. Kosa la Manula sio kuja hapa kufuata mpira, bali ni kukosa concentration ya mchezo. Hakuwepo mchezoni kabisa. Laiti kama angekuwa na game concentration, angejua mpira wa Michael ni pasi mdondosho, hivyo asingeukimbilia. Lakini kwa bahati mbaya alikuja kujua ni pasi mdondosho mpira ulipofika katika kituo cha pili. Hili ni kosa kisheria. Kanuni ya msingi ya soka inasema kuwa golikipa hashauriwi kutokea mpira pindi kunapokuwa na mazingira ya 50 kwa 50 kati ya beki wake na mpinzani. Golikipa anatakiwa kubaki golini na kuendelea kuweka usalama langoni mwake. Kilichotokea katika goli hili ni tofauti na hiki, kwani Manula hakujua aina ya pasi iliyopigwa. Yeye alidhani mpira ule ungefika hapa na kumfanya yeye kuwa wa kwanza kuudaka. Lakini angalia vizuri tena goli hili, utagundua kuwa kabla ya Manula kuna kauzembe kametokea hapa. Acha tukachunguze.
Unauona mpira ulipo? Upo mstari sambamba na Joash Onyango. Lakini pia wakati Manula anaanza kurudi nyuma baada ya kugundua mpira unadondoka ghafla, tayari Samson Mbangula alianza kuruka kabla ya Onyango. Hapa Onyango anaonekana kuzubaa. Lakini pia kichwa alichopiga Mbangula ni dalili kuwa Onyango hakujiandaa haraka na mapema kuokoa mpira ule. Ndiyo maana ilikuwa rahisi kwa Mbangula kujivuta na kupiga kichwa kama shuti na hata kufunga. Hapa naweza kusema Onyango alizubaa na huenda naye hakujua aina ya pasi, hakujua kama mpira ungedondokea pale, yaani naye alikosa concentration ya mechi. Hii ni maana tosha kuwa goli hili ni matokeo ya muunganiko wa makosa kati ya Joash Onyango na Aishi Manula. Onyango alimruhusu Samson kupiga kichwa kizembe na Manula naye aliliacha lango kizembe. Makosa yao ukiyajumlisha unapata goli hili. Binafsi namkubali Aishi Manula na sidhani kama hazifahamu kanuni hizi, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Leo amekosea na kesho atafanya vizuri zaidi. Hadi kufikia hapa sina cha ziada. Nina shauku ya kuona unasema chochote juu ya uchambuzi huu, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe, na usisahau kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram kwa jina la SoccerData Tanzania na Facebook kwa jina la SoccerData. Hadi wakati mwingine, kwa heri.